Baadhi ya viongozi wa kisiasa wakiongozwa na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro leo hii wamejumuika na wadau mbalimbali katika kongamano la wajasiriamali katika Chuo Kikuu cha Mount Kenya.
Comrades, power.
Akizungumza katika kongamano hilo, mbunge huyo wa Kiharu ametoa changamoto kwa viongozi wachanga si tu humu nchini bali bara zima la Afrika kushindana kimawazo ili kuimarisha uchumi wa mataifa hayo.
Our politics must be based on ideologies. When we talk about EFF in South Africa, before we support, before we say this or that, ideology must be the basis. When we talk about Bobi Wine in Uganda, and we wish all these young leaders all the best, but we must keep on refining our ideologies, ideologies that will make our economies thrive, ideologies that promote free market.
Nyoro akitetea mpango wa serikali wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu akisema baadhi ya malengo ya serikali katika ujenzi wa nyumba hizo ni kugeuza dhana wa Kenya kutoka kwa umiliki wa manyumba hadi umiliki wa viwanda, jambo ambalo litachangia ukuaji wa sekta ya uzalishaji humu nchini.
That is why even the government is bringing the housing project, so that we unlock the capital of entrepreneurs from I own a flat, I own a flat. Let Kenya start saying, I own an industry, I own a company.
Mbunge huyu aidha akiwahimiza vijana kujitosa katika sekta ya biashara badala ya kusubiri kupata ajira, kwani kando na kubuni nafasi za ajira kwa wengine, sekta ya biashara inasaidia uchumi wa taifa kukua kwa kasi.
Business is based on interest. There are as many businesses as there are interests. The business you want to do may not be necessarily the mutumba I was selling. And nowadays there is a lot of imagination and ingenuity that become businesses later. So it is now your business to figure out what kind of business. I may not do that for you today. But the point I want you to carry home is that for you to be wealthy and truly wealthy, you will not become wealthy when you are an employee of anyone, including an employee of government. That is the kind of analogy we must continue to cultivate. We must continue to elevate entrepreneurship. It creates value not just for the business person, but for the economy and the larger population at large.
Nao viongozi wanafunzi katika chuo hicho wakiomba serikali kusuluhisha tatizo la wanafunzi kuacha shule kutokana na ukosefu wa karo, huku akilalamika visa vya ukosefu wa usalama ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa katika mazingira ya chuo hicho.
We are facing a lot of insecurity issues that has been a menace to the environment of this university. We have had a challenge of most of our students being faced by the problem of school fee issues. We understand this is a private institution, but from last year, there were those who were placed by the COOPs. Problems comes, and as human beings, we must find solutions to tackle them.
Isaac Musyoka, Undugu TV.